Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Ikumbukwe kwamba Young Dar es Salaam Africans waliweza kumuuza, namzungumzia mfungaji wao, namzungumzia Makambo Mkongomani ambaye alikuwa na uwezo mkubwa haswa, ambako imekuwa na sintofahamu kuhusiana na kile ambacho ama fedha ambazo Makambo zilitakiwa zitoke kule Horoya kuweza kuja katika klabu ya Young Dar es Salaam Africans, ikiwa ni pesa ambazo kumekuwa na tetesi kwamba pesa hizo zilikuwa zikisubiriwa kwa ajili ya kuweza kusajili baadhi ya wachezaji na zimekwama. Sasa imeelezwa kuwa kaimu katibu mkuu wa klabu ya Young Dar es Salaam Africans Omary Kaaya ameshindwa kuweka wazi kuhusu malipo ya milioni 230 za mshambuliaji Heritier Makambo Vic, ambako alikuwa na msimu mzuri sana pale Young Dar es Salaam Africans akiwa amecheza msimu mmoja tayari. Taarifa kwanza zinasema kuwa Kaaya ameshindwa kufunguka juu ya fedha hizo ambazo kutoka klabu ya Horoya ya kule Guinea, ambako Makambo ambaye amesaini mkataba wa miaka 3 katika klabu ya Horoya tayari ameaga Yanga na kutokuwa sehemu ya msimu ujao wala mipango wala chochote kwenye klabu hiyo ya Young Dar es Salaam Africans, lakini mpaka sasa haijawekwa wazi kama fedha hizo zimewasili ama la. Tetesi za ndani zinasema kuwa kumekuwa na sintofahamu juu ya uwazi wa kuwasili kwa kiasi hicho na kwake kwa klabuni hapo Young Dar es Salaam Africans, ambazo wengi walidai kwamba huenda pesa hizo zilikuwa zikitegemewa kunako usajili, lakini zimeanza kukwama na kuwa na kizungumkuti cha hapa na pale, ikiwa hakuna uhalali wowote wa kusajiliwa kwake ama nini ambacho kinaendelea. Lakini Horoya imechukua mchezaji huyo kutoka Young Dar es Salaam Africans baada ya kumfuatilia kisha kuvutiwa naye kutokana na uwezo wake wa kucheza na nyavu kwa akiwa uwanjani, ikiwa ni pamoja na kuweza kuliona goli na kupata nafasi. Kumbuka kwamba kucheza msimu huu peke yake amekuwa mfungaji bora katika klabu ya Young Dar es Salaam Africans, yani ndani ya club akiwa na magoli 17, lakini mfungaji wa jumla akiwa ni Meddie Kagere kutoka Simba Sports Club mwenye magoli 23, ambao tayari ameshachukua Golden Boot ambayo alikabidhiwa na taasisi moja ya soka nchini kandanda, ambako iliweza kumkabidhi the Golden Boot Meddie Kagere MK14 the Terminator. Lakini ikumbuka usajili wa Makambo ulikamilika wakati ambako timu zilikuwa zinamaliza michezo yake, lakini pia alimaliza pia na mchezo wa mwisho na kuweza kuaga mashabiki wake katika klabu ya Young Dar es Salaam Africans na kudai kwamba ataikumbuka daima Young Dar es Salaam Africans kwa mchango na maisha waliweza kuyaishi ndani ya klabu hiyo ya Young Dar es Salaam Africans na mengine mbalimbali. Ni urakia wakati ule muhimu utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kikubwa usisahau kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo unakuwa ni sehemu ya familia ya Dream Online TV inayopokea taarifa kote ulimwenguni bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Nikutakia wakati ule mwema utazamaji wa taarifa zetu zingine zinazoendelea kuchukua nafasi hapa na nje ya hapa pia, ikiwa ni sehemu mojawapo pia ambako utaendelea kuwa sehemu ya familia ya Dream Online TV kwa kuacha maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Unadhani kwamba usajili wa Makambo na pesa hizi kwa nini zimeendelea kuwa na kusuasua na mengine mbalimbali? Inawezekana kuna dili limepigwa ama limefanyika ama la. Karibu uweze kuacha maoni yako. Mimi naitwa Kevin Nova on Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tukutane huko kwa ajili ya kupeana maoni na ushauri na mengine mbalimbali, lakini pia ni follow on Instagram. Baada ya hapo na kufollow back, na baada ya hapo na kuwa washikaji na sehemu kubwa ya familia ya Dream Online TV nilopokea taarifa zote mbalimbali bila wasiwasi wa aina yoyote. Kumbukwe huu ni wakati wa usajili baada ya ligi kuu kuweza kumalizika, kwa hiyo kutakuwa na mengi mbalimbali ambayo yataendelea kuzungumzwa katika kila sehemu zote mbalimbali. Asante na wakati ulio mwema kwako.